Heshima wa siku ya leo. Ningeliomba Pastor Paul Kanja pamoja na mke wake msimame. Wakisimama mtawaangalia vizuri na kujua hawa ni nani. Imeandikwa kwa Kiingereza na nitasoma tu hivyo hivyo kwa Kiingereza, maybe nitaeleza kwa kifupi kwa Kiswahili. Full Gospel Churches of Kenya, Busia Local Church Assembly, kanisa la pale pale la Busia. Pastor Paul Chege Kanja, inabakia tu namna hiyo kwa Kiswahili. Huyu tunayemzimika Pastor Paul Chege Kanja amezaliwa mnamo mwaka wa 1965, born in 1965. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa Peter Kanja Chege na Lucia wa Maitha Kanja. Kwa Kiingereza anasema firstborn son of Peter Kanja Chege and Lucia na Lucia wa Maitha. Went to school in Uganda and Kenya from 1971 to 1979 and did CPE. Yeye alihudhuria shule na akaingia kwa masomo kule Uganda na pamoja na Kenya, na alifanya hivyo mnamo mwaka wa 1971 na mwaka wa elfu moja na hadi mwaka wa 1979, na alifanya mtihani ya CPE, Certificate of Primary Examination. Gave his life to Christ in 1990. Yeye aliokoka mwakani 1900. He is married to Mary G. Grace Chege. Oh, Mary G. Pastor Paul Kanja is married to Mary G. Chege. Yeye ameoa na mke wake anaitwa Mary G. Kanja, na huyo ndiye tunayemuona hapo mbele akisimama na mtumishi wa Mungu. He is a father and a grandfather. Huyu mchungaji ambaye tunamzimika leo, yeye ni baba wa watoto na pia amepata neema kwamba ana wajukuu. Prior to his call to the ministry was a businessman. Kabla ya mwito wake kuja katika utumishi na huduma, yeye alikuwa mwanabiashara. Church life, maisha yake kanisani. Immediately after salvation, seemed to develop interest in outreach and joined evangelistic team, which was instrumental in planting a number of churches between 1990 to 2000. Biblia inasema baada tu ya kuokoka kwake, yeye alionyesha moyo wa kwenda huduma ya uinjilisti, na kwa hivyo akajiunga na kikundi cha Injili ambacho ilikuwa na uwezo sana kupanda makanisa katikati ya mwaka wa 1990 na mwaka wa 2000. One time a deacon of one of the fellowships in town. Amewahi fanyika wakati moja shemanzi katika ushirika moja kanisani mwetu mjini hapa Busia. Worked as untrained pastor at Malakisi between 2000 and 2003. Alifanya kazi kama mchungaji asiyehitimu kule Malakisi katikati ya mwaka wa 2000 na mwaka wa 2003. He joined Buruburu Bible College in 2006 and graduated the same year with a certificate in Bible and Theology.
Yeye alijiunga na chuo cha Biblia kule mwakani 2006 na mwaka huo huo akiwa kule Buruburu akapata cheti cha kuhitimu kwa kusomea Biblia na theolojia. Okay, we therefore present him to be officially ordained into this noble service. Kwa hivyo kirasmi leo tunampeana ili azimikwe kwa sababu ya kazi hii ya heshima. FGCK Busia Local Church Council. Habari hii yote imetoka kwa baraza la kanisa la Busia Local Church Assembly. Hiyo ndiyo habari ambayo inaeleza Pastor Paul Kanja.
Yes.
Tupigie askofu makofi anapokuja kuchukua nafasi hiyo.
La muhimu ni kuuliza mchungaji Paul Chege Kanja kana kwamba anachukubali kuchukua majukumu. Can I give him, unaweza kupatia microphone mahali alipo tafadhali, mtu aliye karibu na microphone. Anaweza kukubali mahali alipo kabla hajaitwa hapa mbele ya kwamba je, unakubali kuchukua wadhifa mpya wa mchungaji muangalizi wa kanisa hili la Matayos LCA?
Ndiyo Baba Askofu.
Bas mama, patia mama Kanja hiyo microphone. Maana ukweli ni kwamba mama asipokubali mchungaji yeyote kuwa kiongozi wa kanisa, there is no pastor that can succeed in this ministry. So it's my desire to hear from Mama Kanja. Je, mama mkama yawasibwe, uko tayari kwa umekubali ya kwamba utafanya kazi na mchungaji bega kwa bega katika huduma hii?
Yes, nimekubali.
Basi kujeni, waletwe wale wanakuja na wao, can they bring them over here? No, Sam is here. Yeah. Sijui hapa ndio kuna space eh?
Zile vifaa ziko wapi?
Maana
Kuna vitu nataka hapa.
watu yeah, tuletewe ile mkeka ilikuwa imetayarishwa kwa ajili ya huduma hii, alafu tuweze kuendelea na huduma. Na nikiuliza maaskofu baadaye nitawaalika, hao ndio watakuja kufanya hii jambo la muhimu,
Mimi Pastor Paul Chege Kanja nashukuru Baraza la Busia LCA na District Council kuniteua katika ofisi ya mchungaji mwangalizi wa kanisa hili la Matayos LCA, nikitambua majukumu nilionayo ya kutimiza mwito mkuu wa Kristo. Ninaahidi kuwa kwa neema yake Mungu nitafanya kazi yangu ya uchungaji kwa bidii, uaminifu na ushirikiano kulingana na mafundisho ya Biblia Takatifu, katiba ya Full Gospel Churches of Kenya, miongozo iliyowekwa. Naahidi kuwa nitakuwa mtiifu kwa uongozi wa wilaya, jimbo na hata kitaifa.
na ili aweze kumsaidia yeye, maana yeye ndiye anatoa misaada kwa wanadamu kupata uwezo wa kuhudumu kama anavyopenda. Kwa hivyo nitauliza maaskofu walio hapa, na niulize kwa heshima sana Askofu George, kindly you come and lead us with a prayer of this man of God. You commit him before the Lord on our behalf. Maaskofu wengine tutakuwa nyuma yake na mtakuja mtamzunguka huyu. Oh, yeah, kwanza piga magoti.
Oh, yeah. Bless this anointing oil that it will do a lot of significance in the life of this man of God. Wakati tunaweka mafuta haya kwa mtumishi wa Mungu, baada ya kumwaga mafuta haya, mafuta haya tunayaombea ya kwamba itakuwa na mamlaka na uwezo ya kwamba kwa sababu ya kukumbuka siku hii ya leo na majukumu ambayo tumetangaza na mchungaji amesema ako tayari kuyachukua, itampatia yeye kibali mahali polepole atakapoenda, itakuwa atakumbuka yeye ni mtumishi wa Mungu, na Mungu kwa neema yake atamsaidia kufanya mapenzi na makusudi yake. Kwanza tuombe, tubariki haya mafuta alafu tuweze kumwagia. Nikiuliza maaskofu wazunguke nyuma ya mtumishi wa Mungu, the bishops, Bishop, oh, we have also Bishop Iligo here. Tumeona hata tuna Tumaini hapa pastor. Tuna Bishop, you can come. Maana this is the purpose for which you came. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa siku ya leo kuweka wakfu watumishi wako ambaye Bwana umewaita katika huduma yako. Tunaye mafuta hapa ambayo tunataka kuiweka wakfu mbele zako ili ifanye kazi na makusudi ambaye Bwana wa mabwana hatuko naye mchana wa leo, ya kwamba kwa mafuta haya wapendwa hawa watakuwa na kumbukumbu ya kwamba Mungu umewaita katika huduma hii. Bwana mabwana, umewafanya watumishi katika bustani yako wakutumikie kwa ajili ya utukufu wako na kwa faida ya wanadamu kwa ufalme wako wa milele. Kwa hivyo mafuta haya tunabariki katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi.
Nipake mafuta yako,
Amen.
nitumike ndani ya pendo lako.
Tunataka kumwagia huyu mchungaji mafuta haya.
Mafuta, mafuta yako Bwana nimiminie, nipake nitumike ndani ya pendo lako. Mafuta yako juu yangu, ili nitumike Bwana shambani mwako, nimiminie juu yangu, mimina mafuta,
Ili wapate kutekeleza. Baba, ninaomba ya kwamba uwapatie neema machoni pa watu ambao wanaenda kuwaomba, ili Mungu akipata kibali, tunajua ya kwamba huduma huu
mafuta yako Bwana.
Yamiminike juu yangu, e Baba yangu, hizo ni nguvu zako zikishuka juu yangu,
utaendelea. Wapatie kibali machoni pa watu, ili mfalme wa ajabu neno hili na hata huduma huu upate kutekelezwa. Baba, majukumu yamesimama mahali hapa.
nawe
Tayari
Break the gate of the enemy. People are going to break every yoke of the enemy.
kuona miujiza,
In the name of Jesus Christ. Father, we thank you, we bless you. Because you are good God to us.
tuko tayari
In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.
kuona miujiza, tuko tayari kuona miujiza. O, mimi niko tayari kuona miujiza yako Mungu, yako Mungu, miujiza yako Mungu, o miujiza yako Mungu. O Baba, tuko tayari. Oh, mahali hapa pameloa. Oh, mahali hapa, oh, pameloa. Mahali hapa, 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 hapa pameloa. Oh, mahali hapa, pameloa upako wako Mungu, pameloa upako wako Baba, wako oh, wako Mungu, wako Mungu, oh, pameloa upako wako Baba, hapa mahali hapa pameloa upako wako Baba, wako Mungu.
That is the ring of authority of Pastor in charge.
Now we worship you,
The ring over the. Okay, how great to see this great
for you alone are King of kings. Now we worship you,
authoritatively by the grace of God to assist this great man.
for you alone are King.
Oh, you are going to do a great job. God bless you. You're a powerful woman. You're a powerful lady. It's going to be great with you. Hallelujah. Now, pamoja na, together with this, now the weapon that we can give Pastor Chege to carry now Is the word of God. Amen. Timothy was instructed by Apostle Paul that go to the people with the word of God. Ya kwamba enda kwa watu na neno la Mungu. Watu wameenda kwa watu na mahadithi na ujanja na ukora. But we want to we are charging Pastor Chege that as from now henceforth, it's not going to go with people with their old stories or whatever things that he has gathered other elsewhere, but it's going to go to the people with the word of the Lord. And therefore we are handle this very powerful Bible, which is able to help him to learn a lot from the word of God. And as from today, his life in the ministry shall not remain the same. Another thing we want to give him is the Constitution of the Full Gospel Churches of Kenya. Tumpatia katiba ya kanisa letu ambao inamuongoza na ina mambo ambayo inaeleza ni jinsi gani anapofaa kusimamia kanisa. Kwa hivyo hii katiba si Biblia. Let us say tukubaliane kwamba the word of God is the one which can make people saved and encouraged and can heal. Katiba, you are going to lead the church as per this document. To give you authority as a senior pastor, as from now we authorize you to use the stamp of the church in the name of Matayos LCA. You'll be signing documents on behalf of the church to whoever wants your letter for recommendation or any other thing. We handle you the stamp to show that you are now given authority to sign documents.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo ataniongoza papo. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Pengine ni mashakani, nami pengine rahani. Ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Inatosha for now ya kwamba uweze kujua umepewa mamlaka ya ofisi ya pasta, mchungaji mwangalizi wa kanisa la Matayos LCA.
Mkono akinishika kamwe sita nung'unika.
Pinduka namna hii. Can you look at the congregation? It is now my pleasure
Atakachoniletea ni tayari pokea.
as the Bishop of Busia County, Full Gospel Churches of Kenya, to present to you
Ongoza
the man of the day,
hunishika kwa mkono wa hakika.
the senior pastor, pastor in charge of Matayos LCA, none other but Paul Chege Kanja. Kindly pass.
Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Yesu asifiwe.
Kisha
Nawasalimu katika jina la Yesu, pokeeni salamu zangu. Basi
takwenda huko
kabla sijasema yale nilionayo hapa, nataka tu mama wasalimu, msikie sauti yake, alafu tuweze kuendelea kusoma speech ambayo niko nayo hapa. Karibu.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu, mpokee salamu zangu. Jina naitwa Mary Kanja Chege. Bwana asifiwe sana.
This is my ordination speech or maiden speech. Bishops, reverends, senior pastors, pastors, elders, and all the distinguished guests, ladies and gentlemen, brothers and sisters, and all the protocol observed. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. I would like to thank my God for this far he has brought me. And I would also like to thank my able Bishop, Dr. Joseph Mwangi, who has brought me up through the world of salvation. He has done much to make and mold me to the person I am today. I started my journey in salvation that 1 year ago, and from when I got saved, I had ups and downs all through my calling. I have achieved in several areas. At some point, I had not performed to the excellence. Now that I've gotten this mandate to serve on a higher position, I know with the help of God and my co-workers, I will make it. My main target is to rekindle the fire of the gospel of Jesus Christ, to see that the church grows numerically and financially. I will make short and long-term plans to acquire the said goals. Thank you all for coming. God bless you so much. Nataka tukumalizia kwa kusema tu ya kwamba Mungu aweze kuwabariki sana sababu ya kuitikia mwito na kuja kushuhudia siku hii yangu nikiweza kuzimikwa. Na ninawashukuruni sana watu wa Busia na sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao ninawaona hapa, ninaona Mama Paulo kutoka Bungoma. Huyo mama alikuwa akikuja kunitembelea nilipogongwa na gari kule Eldoret mara kwa mara. Ninaona Bishop Odhiambo George. Mimi nafuatiliaga hata mahubiri yake asubuhi, karibu kila asubuhi. Lazima niende online na unanionaga pale askofu wakati nilipopata ajali. Na pia mnaweza shukuru nami, tumpigie Mungu makofi kwa sababu ninatembea. It is a miracle, I'm a walking miracle. Kupitia kwa ICU na urudi ufikie hapo ni imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So langu ni kuomba tu ya kwamba muendelee kutuombea ili tunaposhika uongozi huu na kazi hii ya huduma tuendelee kuifanya kwa neema yake Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. I now present to you identification card of a senior pastor. I also present to you a certificate of ordination on this day of 30th May, the year 2021. May God bless you abundantly. You're going to join the other people behind there.